Salamu kwa watakatifu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Natumai video hii itakupata vyema. Ninaomba kwamba mafundisho yabadilishe maisha yako na kuruhusu ukuaji katika roho na ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Asante na ubarikiwe. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. Amina. Funzo la leo ni kuhusu ukuaji wa kiroho. Lengo la funzo hili ni kueleza umuhimu wa ukuaji wa kiroho pamoja na kufafanua mbinu za ukuaji wa kiroho. Ukuaji katika roho ni tofauti na ukuaji katika mwili. Katika ulimwengu wa kiroho, unaweza kuinuka na unaweza kuanguka. Ukuaji wa kiroho unahitaji bidii bila kuchoka kwa upande wa Mkristo. Ukuaji wa kiroho ni kuongezeka kwa ujuzi na ufahamu wa mambo ya kiroho pamoja na ukuzaji wa uwezo wa kukabiliana na hali tofauti ipasavyo kwa kuziweka katika mazingira sahihi katika roho. Ukuaji wa kiroho ni muhimu na wa lazima kwa sababu unakupa mtazamo bora wa hali tofauti na inaruhusu uchaguzi mzuri na matendo yanayofaa. Njia bora ya kukua kiroho ni kudumisha ufuatiliaji wa daima wa Mungu na ufalme wake. Hizi ndizo mbinu za kukua kiroho. Ya kwanza ni kusoma Biblia, yani neno la Mungu. Ya pili ni maombi na kufunga. Ya tatu ni kusifu na kuabudu Mungu. Ya nne ni mafundisho ya watumishi wa Mungu. Na ya tano ni huduma ya Roho Mtakatifu. Ukuaji wa kiroho unahitaji akili iliyo wazi na iliyo na tahadhari ili kuhakikisha kwamba ujuzi wa kiroho unaopokelewa ni sahihi. Kiwango chako cha ukuaji wa kiroho huamua kiwango chako cha ushawishi kwa ufalme wa Mungu duniani. Katika safari ya kukua kiroho, unafundisha na unafundishwa. Unatoa na unapokea. Unajenga na unajengwa. Kwa kumalizia, nitasema kuwa ushirika ni njia yenye nguvu ya kukua kiroho. Inampa mtu motisha na kuruhusu uwajibikaji. Ningekuhimiza kuwatambua waumini wenye nia moja katika eneo lako na kuwasiliana mara kwa mara. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote siku zote. Amina.